Habari, naitwa Ben Kashilika na hii ni Travel TV. Leo nilikuwa kwenye pitapita zangu, lakini nilikuwa na maswali najiuliza, nikaona ni bora nipite kwa moja ya mashabiki wa Simba ambaye nimekuwa nikimfahamu kwa muda mrefu sana, na nilitaka kujua kutoka kwake nini kimewaangusha msimu huu, lakini mara baada ya anguko lao, kwa nini lawama zote zimekuwa zikienda kwa mzee Mangungu, na ni sawa yeye kupewa lawama? Nikimaliza utaniandikia na wewe kwenye comment hapo. Karibu, hii ni Travel TV. Habari brother.
Habari sana tu, habari za wewe baba.
Mimi niko poa. Karibu Travel TV, lakini pole na msimu na hongera na msimu pia.
Asante, msimu umeenda vizuri. Wenye kupata wapate, wenye kukosa wakose.
Umeyasikia maswali yangu ya msingi.
Naam, nimesikia.
Moja, nini sababu ya anguko? Kwa kifupi tu utajibu, lakini mbili, pia kwa kifupi, unadhani ni sawa lawama kwenda kwa mzee Mangungu?
Naam.
Hiyo ni moja. Lakini kwa nini watu wanapeleka lawama kwa mzee Mangungu?
Swali la kwanza umesema nini anguko? Ligi yetu nzuri, ligi yetu ina changamoto kubwa sana ambazo zinahitaji kwa uongozi utakao kuja baadaye izirekebishe. Lakini kupitia hilo tunasema anguko, kuna mambo mbalimbali, kuanguka kwa timu fulani kutokufika malengo yake. Moja anguko lake kwa mfano si Simba, pengine labda hatukujiandaa vizuri kutokana na ugumu wa ligi yenyewe na changamoto tulishindwa kukabiliana nazo, ndio maana watu tunashindwa kuchukua kombe. Lakini timu hii tumeshindwa kuchukua kwa tofauti ya pointi 4. Maana ni mwendelezo mzuri wa Simba, na kama tukisikia kauli ya viongozi na kocha alisema hivi, tunajenga timu. Msimu uliopita tumeingiza takriban wachezaji takriban kama sio 9 8 wapya. Kwa hiyo na wageni na wenyeji ambao walikuwepo hapa lakini wameingia kwenye kikosi cha Simba ni tunasema wapya. Kwa hiyo moja ni anguko, tunasema ni ujenzi wa timu. Manchester mpaka sasa inahangaika kujenga timu, timu kubwa sana Ulaya, lakini mpaka sasa inahangaika kujenga timu. Sio kama ni mbaya, hapana.
Mwaka wangapi?
Ni msimu hata sijui tunasema watano. Kwa hiyo tusishangae kwa Simba tu. Lakini mimi labda nitaenda kujikita kwa mtu ambaye hajui mpira, tunasema atasema Simba ni mbovu, lakini ni namna ya ujenzi wa timu, kuja kukaa kwenye muhimili, yani kuja kukaa kwenye yule muhimili ambao kwa umezoea ni muda mrefu sana. Kama wenzako walichukua ulichukua mara 4 back to back, ujue basi na wenzako walikuwa wanajenga.
Inachukua muda.
Unavyo wanasema kuanguka kwa himaya fulani wanasema ndio kusimama kwa himaya nyingine.
Ndio kusimama kwa imani nyingine.
Wewe utaendelea kujenga himaya yako. Lakini swala la kumlaumu Mangungu ni mimi nadhani mashabiki wa Simba wafike sehemu kama hawamtaki Mangungu wamtafutie engo nyingine. Mangungu labda sehemu mimi
Kwanza kabla ya wewe unafikiri nini tatizo? Kwa sababu yani kwa nini kwanza analaumiwa na unafikiri nini tatizo, alafu uje hapo ambapo umeanzia.
Ndio maana nasema kwa sababu mashabiki wa Simba wanachokilaumu hawakielewi, na kama wanakielewa basi wanafanya makusudi. Kwa sababu ukiangalia unakuja kumlaumu Mangungu, maana yake unamlaumu Mangungu kwenye kufeli tu. Lakini timu inavyofanya vizuri, ilivyokuwa inafanya kazi vizuri shirikisho, walikuwa wamshukuru Mangungu, wao walikuwa wampa pongezi zake Mangungu, ambaye ndio mtu ambaye yuko upande wao wanachama, walikuwa wampongeze. Lakini walikuwa wanampa pongezi ambaye yuko upande wa pili, ambaye ndio mwekezaji, ambaye ndio Mo.
Wawekezaji.
Unaona, bila kuficha. Lakini once inapokuja kufanya vibaya, Mo hahusiki. Umeelewa? Anahusika nani? Mangungu. Hapa ndio tunapofeli mashabiki wa Simba. Simba inaendeshwa na bodi. Na kama inaendeshwa na bodi, kuna kamati ya usajili iko chini ya mwenyekiti. Mwenyekiti ni nani? Mwenyekiti ni Magori yeye, wa bodi.
Magori na Azim.
Na mwenyekiti ni Magori. Magori yani mwenyekiti ni nani? Ni Mo wa bodi, si ndio? Aliteua kamati ya usajili.
Aliteua kamati ya usajili ambayo inafanya kazi chini yake.
Kamati ya kusajili. Na kama inafanya kazi chini yake, maana yake ndio ilisajili. Kwa hiyo kwa matokeo
Wao wanatoa proposal, yeye anatoa pesa.
anatoa pesa. Hatukatai, wao wanatoa proposal, yeye anatoa pesa. Mangungu namkamatia wapi hapa? Ndugu mwandishi, Mangungu ndiye anayetoa pesa? Hapana. Mangungu ndiye anayesajili? Hapana. Mo kwa kauli yake kipindi anarudi tena Simba alisema hivi, kwa tatizo lolote linalohusiana na Simba mnilaumu mimi, si ndio? Lakini mashabiki wanamuogopa, ana pesa.
2017 18.
Naam, ana pesa, wanamlaumu, wanamuogopa, wanaogopa kumgusa kwa sababu wanajua tukimgusa hapa, unajua Mo kwenye klabu ya Simba ni kama chips mayai, Anapendwa, hata kama ikiharibika chips mayai bado inakuwa inapendwa. Kwa hiyo wanamuogopa kumgusa. Kwa nini wanaogopa kumgusa? Wanajua akimgusa Mo akiondoka watarudi walikotoka.
No.
Wanasahau kwamba Simba sasa ni brand kubwa.
Kila tajiri anahitaji. Unaona? Kwa hiyo kitendo cha kumwangushia timu inayofanya vibaya unamwangushia Mangungu ni kumkosea. Mangungu tumtafute kwenye engo zingine. Aidha tumtafute kwenye majibu yake yale ambayo majibu yake ya mkato mkato, hiyo sikatai. Mangungu ana majibu ya mkato. Lakini la pili labda kwenye kuunganisha matawi, sijui vizuri kanuni, lakini kwenye kuunganisha matawi sijui vizuri katiba. Kwenye kuunganisha matawi labda ndio anafeli. Naona kwa sababu unaona wengine wanalalamika, oh, viongozi wa matawi hawajachaguliwa muda mrefu, wakanda kwa muda umeenda.
Hawajachaguliwa kwa muda sasa.
Lakini hii ya kumlaumu tena, wengine wanaenda mbali zaidi, wanalaumu kuhusu wanachama, usajili wa wanachama. Usajili wa wanachama wanasahau katiba inasema hivi, walioko ndani kipindi hiki cha mabadiliko, walioko ndani wameshafungiwa, wabaki huko huko mpaka utakapofanya mabadiliko yaishe. Unaona, ndio wanachama watakaanza kufanya nini? Kusajili, si ndio kaka? Hapo unanielewa? Nadhani hapa kusajili wanachama bado huwezi kumlaumu Mangungu, huwezi kumlaumu nani, kwa sababu ile iko kwenye mchakato. Lakini swala la kufeli kwa timu ilaumiwe bodi, ndio Simba inaendeshwa na bodi kaka. Na kama inaendeshwa na bodi, wai utafute panapo mwenyewe mguse Mangungu. Mangungu sijakataa, mlaumu sehemu hizo mbili au tatu kama zipo zingine. Lakini swala la kufeli kwa timu tusimlaumu Mangungu, tumlaumu mwenyekiti ambaye ndio anayeongoza hii bodi. Maana yake yeye kupitia yeye bodi ya, yani kamati yake ya usajili ambayo iko chini, alikuwepo na Magoli, imefeli. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Imefeli. Kwa hiyo hapa watu wa mashabiki wa Simba wanaogopa. Wanaogopa kumgusa. Wakigusa tu Mo akizira, wanajua watarudi walikotoka. Simba ni brandi kubwa. Simba saizi ni brandi kubwa.
Mwaka 2018,
Naam, naam.
wakati huo akiwa waziri wa michezo,
Naam, naam, namkumbuka. Mwakyembe.
Mwakyembe alijaribu kuishauri Simba.
Naam. Naam.
Nafikiri ndicho hichi unachokizungumza leo.
Ya, alishauri Simba. Aliwaambia kipindi hicho, nakumbuka ndugu mwandishi umenikumbusha, kipindi Yanga inachukua back to back mara tatu mfululizo. Ndio nakumbuka? Ilikuwa Yanga ikampa tena.
Yeah.
Ilikuwa ya moto, ilikuwa chini ya Manji. Na ashukuriwe Manji, mmoja wa watu ambao wamefanya mpira wa Tanzania uende mbele zaidi. Wakina Mo hao wameenda kuchukua sasa kwa Mangi.
Uende. Yeye ndo alikuwa chachu.
Ya alikuwa chachu yeye.
Yeye ndo alikuwa chachu.
Alikuwa anawekeza pesa nyingi sana kwa mashabiki wa Yanga.
Na kwenye kipindi ambacho matajiri wengi waliondoka kwenye mpira wa nchi yetu, akabaki yeye na Yanga.
Naam. Ya, naam, naam, naam. Ya, akabaki yeye na Yanga. Naona. Nakumbuka kipindi kile alisema naweza nikanunua viongozi wote wa Simba pamoja na wachezaji wake, nakumbuka. Lakini nini nasema hivyo? Mwakyembe alishauri kipindi kile Simba.
Na msalimu mzee wangu wa Denlage.
Na alishauri sana Simba, alisema Simba hii katiba mnayoipitisha ni mbovu, isomeni sana, isomeni kwa umakini kabla mjaipitisha, msije mkaipitisha mkiwa mna njaa ya makombe, itawakosti. Mashabiki wa Simba walimjia juu wakasema anachelewesha maendeleo. Hii ndio inayotafuna saizi katiba ya Simba. Inawatafuna kweli kweli.
Issue ya wanachama.
Inawatafuna kweli na hawasemi kwa sababu wao ndio walioanzisha.
Ndo maana nimejaribu kutrace kwa sababu nakumbuka nyakati zile tulichambua sana, tuliongea sana.
Naam. Na
Ndo maana limerudi leo ulivyoligusa swala la wanachama. Kwa hiyo wewe unajaribu kusema mchakato wa wanachama asilaumiwe pia Mangungu.
Sasa mwandishi, sasa unamlaumu vipi? Wewe mchaguzi siko serikalini na katiba sio ilipitisha wanachama hawa. Sasa unalaumu nini?
Kwenye mkutano mkuu.
Kwenye mkutano mkuu. Yeye Mangungu anaenda kusimamia kile walichokipitisha. Akikwepesha hapa inakuwa changamoto. Wengine wanaenda mbali zaidi wanalalamika. Kama kuna shida kwa Mo, kwa nini asije akasema tulikuwa kwenye shirikisho?
Sasa kwa kifupi, kwa nusu dakika, wewe unafikiria nini kifanyike? Kwa sababu inawezekana mimi ninavyowaona Simba, inawezekana sasa hawajengi, wanabomoa.
Ya, wanabomoa.
Nini kifanyike?
Unajua cha kwanza, mimi ningekuwa mimi kama watasema turudie kwenye ile mchakato wa katiba ule. Wakisema tujirudie, naambia upande wa 49 kule kuwa na wawekezaji zaidi ya wawili.
Kwa upande wa Mo,
Upande wa Mo tuwe na wawekezaji zaidi ya wawili.
yani katiba iruhusu hiyo.
Iruhusu tuwe na wawekezaji zaidi ya wawili.
Okay.
Kutoka hapo ukiwa na mtu mmoja anakusumbua. Naona uwe na uwekezaji zaidi ya wawili. Unajua sometimes tukiongea ukweli tunaonekana wabaya. Najua nitatukanwa na baadhi ya mashabiki wenzangu, lakini ukweli ndio huo. Upande wa 49 kuwa na mashabiki
Ameomba msimtukane mashabiki.
upande wa wanitukane mimi ni oil iliyochafuka. Upande wa 49 kuwa na wawekezaji zaidi ya wawili. Huko sasa baada hapo na mashabiki wa Simba wa focus nani amebeba, nani mwenyekiti wa bodi ya Simba? Ni Mo. Sasa kama ni Mo ndio aliyesimamia nani kamati ya usajili. Kamati ya usajili kama imefanya vibaya kutoka wachezaji wa kigeni 12 wanacheza watatu wanne, wale ambao tunajua kabisa ni the best ndio wanacheza watatu wanne. Maana yake kuna prove failure sehemu. Haiwezekani mchezaji wa kigeni analipwa hela nyingi, lakini wa ndani ambaye analipwa hela kidogo ndio anaanza. This is very dangerous.
Anyway, this is very dangerous. Amemaliza kwa kusema hivyo. Amejibu kwa namna ya uelewa wake na kwa namna ambavyo amekuwa kwa muda mrefu kwenye ushabiki wa mpira wa miguu, hasa akiishabikia Simba. Na nini wewe maoni yako kuhusiana na hili linaloendelea kwenye klabu ya Simba hivi sasa? Tuandikie hapa kwenye comment na tutakwenda kushirikishana kwa tafsiri ya mimi nitajibu kile ambacho umetuandikia hapa.
Bei
Mpaka wakati mwingine, hii ni Travel TV, Ben Kashilika.
bei.